Mimi naitwa wakili Ahmed Abdalla Mwita, ni wakili wa katika kesi ya madereva ambayo iko hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo madereva zaidi ya 10 na ngapi? 15 wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali. Kesi ilikuja leo kwa ajili ya kutajwa ili tuone kama upande wa upelelezi wameshamaliza upelelezi wao, lakini bahati mbaya wakili wa serikali ameomba kwamba upelelezi haujakamilika apewe tarehe nyingine. Lakini na sisi kwa upande wetu tumesema ya kwamba hatuna pingamizi, basi tumeiomba mahakama iwaambie upande wa serikali basi wajitahidi wa upelelezi wao uende haraka ili kesi isikilizwe na kila mmoja apate haki yake. Kwa hiyo kwa leo tumepewa tena tarehe nyingine mpaka tarehe 20 mwezi wa 3. Kwa hiyo na sisi tumekubali tutarudi tarehe 20 mwezi wa 3 kwa ajili ya kuja kusikiliza hatma ya upelelezi, aidha utakuwa umekamilika au haujakamilika, ili tuendelee na taratibu za kwenda kwenye kusikiliza kesi yetu ya msingi.
Labda wateja wako wameridhika na maamuzi?
Wateja wangu mimi ndo nawawakilisha. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile sisi hatuna namna ya kutokuridhika, kwa sababu ni mahakama ndo imesema kwamba imeahirisha mpaka tarehe ijayo kwa ajili ya kusikiliza, na wateja wangu siamini kwamba hawajaridhika na hayo maamuzi. Cha msingi tunataka tu haki itendeke, na ndio maana tunakuwa wavumilivu mpaka pale kesi itakaposikilizwa.
Kwa majina ni Shubeti Gamuhangire Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania TADU. Leo ilikuwa tarehe ya kuhudhuria kesi yetu, tumefika mahakamani na pamoja na changamoto ya mvua, lakini tumejitahidi kufika kwa wakati. Na kama tulivyosikia kutoka kwa wakili wetu Mr. Mwita ni kwamba kesi imeahirishwa kwa sababu upelelezi haujakamilika mpaka tarehe 20 mwezi wa 3. Kwa hiyo kwa wale madereva ambao walikuwa wanasubiri mrejesho kutoka mahakamani, taarifa ni hiyo. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuwa watulivu, tumuombe Mungu katika kipindi hiki ambacho tunapambana kutafuta haki yetu ili tuweze kuipata, kwa sababu hapa ndo sehemu sahihi ambayo tunategemea kupata haki zetu. Kwa kipindi hiki tujiepushe sana kufanya mambo ambayo yanaweza kaingilia uhuru wa mahakama au kufanya mahakama isifanye maamuzi yake au polisi, au yanaweza kaingilia upelelezi wa polisi. Tujiepushe nayo, lakini sana sana tuzidi kumwomba Mungu kwa sababu haki inapatikana mbinguni, lakini Mungu naye akiwaingia hawa watoa haki wa duniani nao wanaweza wakatoa haki kama hivi tulivyoletwa hapa mbele zao. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Mungu, tumuombe Mungu ili aweze kukamilika yale ambayo tunayatarajia. Ni kweli sisi ni wawakilishi, manake kama ingewezekana pengine wangeweza kushtaki madereva wote nchi nzima, lakini walishtaki sisi 15 kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo la msingi hapa ndio maana nikasema ni kuwaomba madereva watulie, kwa sababu pengine sisi tukiwa mahakamani madereva kule nyuma wanabaki wanaomba Mungu. Sasa tukiwa wote mahakamani itakuwa ngumu kidogo kwamba wote tunashtakiwa. Kwa hiyo hata akili ya kuomba wakati mwingine huwa inatoka. Hata vitani wakati wanapigana vita kuna askari ambao huwa wanaangalia usalama na wengine wanamuomba Mungu. Wao wakimaliza na hawa hivi. Kwa hiyo na sisi tuko hivyo. Madereva wabaki wakiomba Mungu, lakini wajitahidi wasitende makosa, wasitende jinai katika kipindi hiki ili tusije tukarundikwa wote huku. Shukuru sana madereva wote ambao wamekuwa na sisi katika kipindi hiki kigumu kwa support zao wanazotupa madereva wote wa nchi zote zinazotuzunguka, Kenya, Rwanda, Uganda na madereva wa Tanzania wametuonyesha ushirikiano mkubwa na kila tunapowahitaji wanapatikana. Kwa hiyo tunaomba msituchoke, tuendelee kushirikiana katika kipindi hiki, na tunashukuru Mungu kwamba tuna imani tutatoka katika hali hii na tutarudi katika hali ya kawaida, tutafanya kazi zetu kama Watanzania wengine, kwa kuwa tunajua haki inaweza ikachelewa lakini haiwezi kupotea kabisa. Kwa hiyo kuna wakati haki yetu itakuja. Kwa hiyo madereva muendelee kutuvumilia, tuunge mkono, tusupport kwa namna moja au nyingine. Mungu yupo, tunajua wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi na kila jambo litakaa vizuri.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Selemani, ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU. Siku ya leo tarehe 9 nimejumuika na washtakiwa hawa kwenye mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kusikiliza kesi ambayo inawakabili. Kutokana na upelelezi haujakamilika, wameisogeza mpaka tarehe 20 mwezi wa 3 Tuje tusikilize nini ambacho kimeandaliwa na walalamikaji. Sisi kikubwa ni kumwomba Mungu na wenzetu tunaomba endelee kuwaombea hawa wenzetu ambao wanashikiliwa kwa hii kesi. Naamini kwamba maombi yetu yatafikisha sehemu salama na kusababisha kupata haki ambayo tunastahili kuipata. Tunasema Mungu atubariki. Madereva tunaomba utulivu, tuendelee kuwa pamoja, kwa maana kwamba tutoe ushirikiano kwa wenzetu kwa kile ambacho kinawakabili na pale ambako wanahitaji chochote kutoka kwetu tuweze kuwasaidia, kwa sababu wao wametutangulia sisi, kwa maana kwamba wao ni wawakilishi wa madereva kwa hili ambalo linawakabili. Dua ni muhimu sana, tuombeane dua, tuombee wenzetu dua, Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili swala liweze kuisha.
Kwa jina naitwa George Galus, ni mmoja wa mtuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi iliyopo mahakama ya Kisutu. Actually leo tumekuja kwa ajili ya shauri ambalo lilikuwa limetajwa miezi miwili iliyopita. Sababu ya kipindi cha sikukuu hapa tulikuwa tuna miezi miwili actually tumepumzika. Leo tumekuja lakini kesi moja kutajwa. Upelelezi bado haujakamilika. Timisi kwamba bado tunaendelea na safari. Kikubwa tu tusimame kuwashukuru wenzetu ambao tuko nao pamoja, madereva nchi nzima ambao tumekuwa tushikimana kila siku kwa mawazo, kwa michango yao, kwa idea zao, kutupa moyo na vitu vingine kama hivyo. Taarifa ni kwamba bado tunaendelea na safari, bado haijaisha. Maana yake ni kwamba tuna tarehe nyingine ya kuripoti ya mwezi ujao. Kwa hiyo ni hilo tu. Neno la kwanza kubwa ni la shukrani kwa madereva na kwa Watanzania wote ambao tunashikamana nao na washtaki wangu pamoja na chombo cha kutoa haki ambayo ni mahakama. Hilo ndio kubwa la msingi. Mengine yote tutakuwa tunapeana taarifa kadri siku zitakavyokuwa zinasogea, mabadiliko yote na mambo yote yatakayokuwa yanatokea kwenye mahakama kadri tutakavyokuwa tunapata nafasi, tutaendelea kuhabarishana kwa namna ambavyo tunahabarishana siku zote. Nashukuru sana.